Naomba leo niwe serious kidogo kwa sababu naona tunachukuliana poa sana. Huyu jamaa mnamfahamu, anaitwa Chino Kid, ni msanii wa Bongo Flava, mapiano, I don't know. Iko hivyo. Lakini kitu ambacho watu wengi hamkijui ni kwamba I was the first manager of Chino Kid. Yani apart from me being a comedian, lakini pia mimi ndo nilikuwa manager yake wa kwanza Chino Kid wakati anataka kuanza kuimba na nini. Sawa. Na wakati anakuja kuniambia mimi nimsimamie. Sawa. Alikuwa na malalamiko mengi, Marioo ana roho mbaya, Marioo this, Marioo that, Marioo. Yani ilikuwa ni lawama kwa Marioo muda wote. Bahati mbaya, bahati nzuri, mimi na Chino tukufanya kazi muda mrefu kwa sababu mimi nilikuwa na mishe zangu kama unavyojua nafanya comedy na nini, kwa muda ule ulikuwa umekosekana. So nikawa nimeacha kumsimamia, but I was the first manager of Chino Kid. Hii nafikiri ni exclusive leo kwa sababu watu wengi hamfahamu hilo. Sasa kitu ambacho mimi kimenikwaza ni kwamba Chino analalamika sana. Yaani hakuna siku ambayo utaongea na Chino usiseme Marioo ana roho mbaya, hakuna siku ambayo utaongea na Chino usiseme Marioo this, Marioo that. But guess what? Mimi nawaambia hii. There is no binadamu mwenye roho mbaya kama Chino. Bro, I'm telling you the truth. Chino, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Yaani man, you are the worst ever. I'm telling you. Au ndugu zako ambao wanakusifia, hawakwambii ukweli, lakini trust me, unawakwaza sana. Mambo ambayo wewe unayafanya yanawaumiza sana, lakini kukwambia ndo wanashindwa. So mimi nimejua nawe muda mrefu, as your friend nakwambia, ukitaka kuchukua sawa, ukitaka acha, but trust me man, you are the worst. Yani wewe unasema Marioo ana roho mbaya, lakini hapana, shida unayo wewe bro. I'm telling you the truth leo. Wewe uheshimu watu Chino, uheshimu watu, hujui kujali thamani ya mtu. Yani wewe kazi yako ni kutumia watu na kuwaacha bila kujua kwamba hao watu wanaumia kiasi gani kwenye jamii. Kwa nje hivi unajifanya wewe ni mwema, wewe ni mkarimu, but bro, you are not. Wewe guys, kiukweli swala mpaka mimi nimesema, mimi sio mtu wa mitandao jamani, mimi sio mtu ambaye naweza nikaongea vitu ambavyo, lakini mpaka ukiona nimesema, that means I'm in pain. I'm in pain. Hiyo guys, I'm sorry, but I'm sorry. Chino, mpaka ukiwa na mwanaume mwenzio analia kwa ajili yako, jua umemkwaza sana. Alafu mbaya zaidi sio mimi tu, unawakwaza mpaka wazee. Mzee wangu, wazee. Tunafanya project vizuri, mwisho wa siku kona ni nyingi Chino. I don't know why. Na hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka ulinigombanisha na brother yangu Duma. Duma alimind sana, alichukia sana, lakini sababu ilikuwa ni wewe bro. Why? Yani man, kuna vitu tunashindwa kuvisema hapa, but bro, you need to change. Badilika. I don't care kama utanichukia, I don't care, but bro, you need to change. Badilika, change kaka. Yo guys, siwezi kuongea zaidi, lakini I'm in pain. Naomba leo niwe serious kidogo kwa sababu naona tunachukuliana poa sana. Huyu jamaa mnamfahamu, anaitwa Chino Kid, ni msanii wa Bongo Flava, mapiano, I don't know. Iko hivyo. Lakini kitu ambacho watu wengi hamkijui ni kwamba I was the first manager of Chino Kid. Yani apart from me being a comedian, lakini pia mimi ndo nilikuwa manager yake wa kwanza Chino Kid wakati anataka kuanza kuimba na nini. Sawa. Na wakati anakuja kuniambia mimi nimsimamie. Sawa. Alikuwa na malalamiko mengi, Marioo ana roho mbaya, Marioo this, Marioo that, Marioo. Yani ilikuwa ni lawama kwa Marioo muda wote. Bahati mbaya, bahati nzuri, Mimi na Chino tukufanya kazi muda mrefu kwa sababu mimi nilikuwa na mishe zangu kama unavyojua nafanya comedy na nini, kwa muda ule ulikuwa umekosekana, so nikawa nimeacha kumsimamia, but I was the first manager of Chino Kid. Hii nafikiri ni exclusive leo kwa sababu watu wengi hamfahamu hilo. Sasa kitu ambacho mimi kimenikwaza ni kwamba Chino analalamika sana. Yaani hakuna siku ambayo utaongea na Chino usiseme Marioo ana roho mbaya, hakuna siku ambayo utaongea na Chino usiseme Marioo this, Marioo that. But guess what? Mimi nawaambia hii, there is no binadamu mwenye roho mbaya kama Chino. Bro, I'm telling you the truth. Chino, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Yaani man, you are the worst ever. I'm telling you. Au ndugu zako ambao wanakusifia, hawakwambii ukweli, lakini trust me, unawakwaza sana. Mambo ambayo wewe unayafanya yanawaumiza sana, lakini kukwambia ndo wanashindwa. So mimi nimejua nawe muda mrefu, as your friend nakwambia, ukitaka kuchukua sawa, ukitaka acha, but trust me man, you are the worst. Yani wewe unasema Marioo ana roho mbaya, lakini hapana, shida unayo wewe bro. I'm telling you the truth leo. Wewe uheshimu watu Chino, uheshimu watu, hujui kujali thamani ya mtu. Yani wewe kazi yako ni kutumia watu na kuwaacha bila kujua kwamba hao watu wanaumia kiasi gani kwenye jamii. Kwa nje hivi unajifanya wewe ni mwema, wewe ni mkarimu, but bro, you are not. Wewe guys, kiukweli swala mpaka mimi nimesema, mimi sio mtu wa mitandao jamani, mimi sio mtu ambaye naweza nikaongea vitu ambavyo, lakini mpaka ukiona nimesema, that means I'm in pain. I'm in pain. Hiyo guys, I'm sorry, but I'm sorry. Chino, mpaka ukiwa na mwanaume mwenzio analia kwa ajili yako, jua umemkwaza sana. Alafu mbaya zaidi sio mimi tu, unawakwaza mpaka wazee. Mzee wangu, wazee. Tunafanya project vizuri, mwisho wa siku kona ni nyingi Chino. I don't know why. Na hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka ulinigombanisha na brother yangu Duma. Duma alimind sana, alichukia sana, lakini sababu ilikuwa ni wewe bro. Why? Yani man, kuna vitu tunashindwa kuvisema hapa, but bro, you need to change. Badilika. I don't care kama utanichukia, I don't care, but bro, you need to change. Badilika, change kaka. Yo guys, siwezi kuongea zaidi, lakini I'm in pain.